Yanga Sports Club, timu ya wananchi, ipo kwenye maandalizi ama kwenye ishu ambayo inajiandaa kuweza kukarabati jengo lao ambalo liko mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana ya jengo ambalo limekuwa likitumika kama ofisi za Dar Young Africans. Hivyo kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kuhusiana na moja kati ya kampuni ambayo imejitolea kwa ajili ya kuweza kukarabati ujenzi wa jengo hilo. Sasa Yanga wamethibitisha na wametoa taarifa kamili kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kuhusiana na kampuni hiyo ambayo siwezi kuitaja jina kwa sababu za kibiashara. Karibu sana na ujiunge na sisi ili uwe wa kwanza kabisa kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. Mimi ni Johnny Martin. Sasa ni rejee kwenye kile ambacho nakizungumza kuhusiana na taarifa kutoka ndani ya klabu ya wananchi, naizungumzia Yanga Sports Club ambayo inatarajia ama inategemea kuweza kukarabati jengo lao ambalo wamekuwa wakilitumia. Taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zinadai kwamba moja kati ya kampuni ambayo imejitokeza kwa ajili ya kuweza kusaidia ama kwa ajili ya kuweza kukarabati jengo hilo la Yanga. Sasa Yanga wamezungumza na wametoa taarifa kamili kuhusiana na habari ama ishu ambayo ilikuwa inazungumzwa kwenye hilo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa YangaSc, kwa maana ya Yanga Sports, wameandika taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema hivi: taarifa hizo hazina ukweli wowote, klabu bado haijapokea taarifa yoyote rasmi kutoka kwa kampuni hiyo juu ya maamuzi au mipango yao ya kuweza kukarabati jengo letu. Hata hivyo, uongozi bado unasisitiza uwepo wa dhamira ya ukarabati huo wa jengo makao makuu. Hivyo basi, wadau wote wakiwemo makampuni mbalimbali wanakaribishwa. Hiyo ni taarifa rasmi kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa kikosi cha Yanga kuhusiana na uvumi ambao ulikuwepo kwamba moja kati ya kampuni ambayo imejitokeza kwa ajili ya kuweza kukarabati jengo lao kwa maana ya makao makuu. Yanga wametoa fursa sasa, wamesema kwamba makampuni mbalimbali ikiwemo hiyo ambayo ilikuwa inatajwa ni ruksa kuenda sasa kufanya hilo ama kuweza kusaidia kwenye hilo jambo ambalo limekuwa likizungumzwa. Pitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Yanga Sports na utaelewa kile ambacho ninakizungumza na kampuni ambayo Yanga wameitaja ambayo ilikuwa inahusishwa kwenye uvumi wa taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwa sababu za kibiashara ndio maana nimeshindwa kuweza kuitaja kampuni hiyo. Hivyo basi pitia kwenye ukurasa wao na utaweza kufahamu kile ambacho nilikuwa ninakizungumzia. Baki na sisi na ujiunge na sisi ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Then baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. Yanga mbele daima, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Mimi ni Johnny Martin, wakati mwema.